Matangazo haya kupitia tovuti yetu maridadi kabisa www.kbc.co.ke.
Kweli kabisa mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu ambapo ajenda ya serikali ya kuweka huduma zake kwenye mfumo wa kidijitali inakabiliwa na upungufu wa ufadhili, huku waziri wa habari na teknolojia ya mawasiliano William Kabogo akionya kwamba kupunguzwa kwa fedha kwenye bajeti kutachelewesha miradi muhimu.
Kabogo aliyekuwa mbele ya kamati ya bunge kuhusu teknolojia ya habari na mawasiliano alitoa wito kwa wabunge kutenga shilingi bilioni 5.4 zaidi ili kuendeleza sekta ya utangazaji na mawasiliano ya simu, huku wasiwasi ukiongezeka kuhusiana na miradi iliyokwama na mashirika ya serikali yanayokabiliwa na changamoto za kifedha.
In telecommunication.
Ajenda ya kufanyia marekebisho mfumo wa kidijitali inakabiliwa na changamoto za ufadhili, huku waziri wa habari, teknolojia na mawasiliano William Kabogo sasa akitoa wito kwa bunge kutenga fedha zaidi ili kushughulikia uhaba wa fedha unaokabili sekta ya utangazaji na mawasiliano ya simu.
A budget of 12 billion, only 6.8 billion has been set there. So the entire deficit is on development. So as we plan on how to get action done, you will realize that with a deficit of close to 6 billion shillings is a major challenge.
Akifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu teknolojia ya habari na mawasiliano, Waziri Kabogo na makatibu husika kwenye wizara hiyo walionya kwamba uhaba wa fedha unatatiza jitihada za serikali za kuimarisha mawasiliano na kuchelewesha miradi muhimu.
Challenge of zero budgeting in terms of development, we may continue talking and talking, but nothing much will happen if we cannot cover the deficits that are there.
It means that if we have any capital projects that we want to accomplish, it's very tough.
Wakati huo huo, wabunge walitaka ufafanuzi kuhusu fedha zinazotengewa mashirika ya serikali yanayohitaji kufanyiwa marekebisho.
The CS categorically said that they will absorb all the employees to other ministries. That means that thing is not there. Then how can we allocate a budget on the same?
That yearbook is doing a duplication of work that somebody else is doing. Who is this sector doing the same work that yearbook is doing? We need to be convinced so that we convince the public.
Wasiwasi huo pia unawakabili wafanyikazi wa baadhi ya mashirika ya serikali, huku wizara ya fedha ikipanga kuwapa majukumu mapya katika wizara mbalimbali.
We have already made contacts over the Kenya Yearbook, and they were supposed to present some things, some documents, extra documents, before the final decision is taken.
Waziri Kabogo pia alitaka kutopunguzwa kwa ufadhili wa kusambaza mtandao wa internet licha ya kuwepo kwa wasiwasi kuhusiana na uwezekano wa kuendelezwa kwa mradi huo.
We have about 1,600, a number of challenges, but over 400,000 Kenyans access these Wi-Fi's on a daily basis.
Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.